Joshua Mutale
Budo yeye atafunga goli la tatu.
naye umeshampa goli tayari.
Yes. Atafunga goli la tatu, na miongoni mwa wachezaji ambaye na pia hiyo tarehe 25 atawatesa sana. Atafanya watu wateseke sana, watu wahuzunike, wapate, yani kuna watu watapata huzuni wa milele. Sawa? Na ninawaona watapata huzuni wa milele ni kama hawa watu ambao nyuma mwiko. Kwa kazi ambayo atakayefanya Budo Mutale, sawa, atafanya kazi na yeye ndio atapiga goli la tatu, yeye ndio atakayeweza kuifanya Simba iweze kuchukua taji ambalo la shirikisho barani Afrika.
Tuangalie kwanza hapa. Hapa kuna Valentin Nouma na hapa kuna Zimbwe. Unahisi nani angeanza kati ya hao wawili?
Nisiwe mchoyo wa fadhila, hao wote ni mabeki wazuri sana.
Ndio.
Lakini kapteni atabaki kwa kapteni. Kapteni ni mzoefu sana kuliko huyo Valentin Nouma. Kwa hiyo ina maana Nouma tuna kila sababu yeye kucheza, lakini tuna kila sababu yeye kumsubiria baba Hanze kwanza. Yule ni kaka yake. Alafu sio kaka peke yake, bado Shabalala na uwezo mkubwa sana katika mguu wake. Pamoja age yake inafanyaje? Inaenda, lakini tuna kila sababu Shabalala aanze, Nouma aingie kipindi cha pili.
Pale mbele pale kuna mawinga ambao wanatumika zaidi watatu. Yaani kuna Mutale, kuna Mpanzu pamoja na Kibu. Naomba uniambie wawili tu waanze kati ya hao wawili, mmoja kulia mmoja kushoto.
Wa kwanza Ngariba aka Volcano, yeye kuanza ni sheria.
Ni pai hiyo.
Sawa? Yaani hiyo ni sheria. Hakuna makosa ambayo kocha Fadlu hatawezi kufanya kosa lote la kuto kumwanzisha yule Ngariba. Yule ni hatari. Hafunya mjui, unajua. Mnamchukua simple yule jamani, ana hatari sana. Akiamua hansalala malhana. Yaani akiamua ni hatari. Kwa hiyo yule ndo atakuwa ni wa kwanza. Lakini wa pili, kwa sababu Kibu Denis kidogo alionyesha kama kuna kadimeja alikapata. Lakini naamini taarifa kwamba bado yuko vizuri, sio kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo sasa nina kila sababu ya Kibu Denis, sawa, na Budo aweze kuanza. Sawa, mimi naomba Budo ndo aanze hiyo mechi ili tuweze kuwachanganya. Unajua wale watakuja na kalili kwamba atakuwa Ngariba Mpanzu, atakuwa Kibu Denis. Lakini kumbe kocha Fadlu ni mtu ambaye ana akili mpaka zimwekia chooni. Maki zimekuwa nyingi yani. Kwa hiyo mechi hii lazima atamwanzisha Ngariba katikati pale, Ateba ataanzia benchi, anaanza Mukwala ambao wao kule hawajamuona shughuli yake ni bala lake. Si mwanzo? Lakini pembeni kule wao watasema kwamba Kibu Denis ataingia, ataanza. Unashangaa Budo mzee wa yani sasa Yanga hajui neno gusa achia. Hakuna mchezaji ambaye anajua mchezo gusa achia kama Budo.
Kwa hiyo soka ni Yanga na imehamia kwa Budo yote.
Yani ile slogan ile au title ya Yanga yote ya kusema gusa achia, Budo ndio anaucheza ule mchezo. Sasa wale watapigwa na Budo kwa sababu Budo wanamfuata mpira hana. Wakienda kule mpira na Budo. Wakifuata Budo mpira hana. Wakija kugeuka goli.
Pale mbele kuna Ateba pamoja na Dese Mukwala. Nani ungetamani aanze?
Mechi hiyo nisiseme tu uongo. Hiyo mechi hakuna kufumba fumba macho. Christian Leon Ateba amecheza dakika 90 mechi ya kwanza. Hii mechi hii ni mechi ya Mukwala. Mukwala ataanza na lazima aanze.
Kwa tutegemee ile steka refu linaruka wa.
Yani Mukwala lazima aanze. Wale sio wajivunia kwamba warefu sana. Kila tukipiga kona wao wazuini. Sasa Mukwala na anaanza sasa. Ile kwamba mheshimiwa semaji letu Ahmed Ally alisema ndio striker mrefu kuliko mastriker wote barani Afrika. Mukwala ikipigwa kona yeye aluki anaweka tu wa, na atafanya hivyo hivyo. Na maana nimesema kuna goli la kwanza la Ngariba Mpanzu Volcano, goli la pili la Mukwala, goli la tatu la Budo. Na hichi ninachoeleza naombeni mkifazi na naombeni baada ya mechi kumalizika mnitafute kama haya magoli yatapatikana kwa namna hiyo.
Pale katikati tuangalie namba 10 unampa nani? Je, tumpe Mavambo ama Ahoua?
Tuna kila sababu bado kuendelea kumpa Ahoua. Unajua Ahoua ni miongoni mwa namba 10 ambayo inatumia akili sana kuliko nguvu. Lakini pia Ahoua tunamtegemea katika mipira mingi ambayo iliyokufa. Yeye ndio miongoni katika nchi hii sasa hivi Anaongoza kwa upigaji wa faulo mzuri ambayo ile mipira ambayo imekufa, iwe faulo fupi na pia faulo ndefu. Kwa ina maana kwamba na mchezo wa fainali ni mchezo ambao kwamba wachezaji kama Mbudo pamoja na Mpanzu tutegemee sana kwamba hao watapesi mpira kwa kasi imradi kutengeneza faulo nyingi sana. Sasa zile faulo ndizo zitaenda kufanyaje kutupa majibu ambayo ya ushindi katika mechi yetu. Kwa hiyo upigaji wa mipira iliyokufa hakuna pale Simba dhidi ya Chance Ahoua. Kwa hiyo tuna kila sababu, yani hiyo hatuna yana. Tuna kila sababu ya Chance Ahoua yeye kuanza nambari 10. Fernandes Debora ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini atatusubiria benchi, ataingia kipindi cha pili dakika 70 kuna kuendelea.
Na pale sehemu ya Che Malone amepona. Mechi iliyopita tumeona kwamba baada ya Hamza kuumia yeye akaingia. Hamza naye amepona. Che Malone ama Hamza, unatamani nani angeanza?
Kwanza Hamza yeye hakuumia. Hamza yeye alikuwa na shida, alikuwa naumwa. Yule alikuwa na maumivu, alikuwa na malaria. Malaria alikuwa anamsumbua, kwa hiyo kwamba mwanzo daktari alisema kwamba anaweza, lakini kumbe alivyocheza kakaji mwili umechemka. Mwisho wa siku unakuta kwamba baada ya kupiga huko anajipigia golini kwake. Kwa hiyo bado ni Hamza ni miongoni mwa beki bora sana na ambaye miongoni mwa beki ambao anafanya vizuri sana. Lakini kwa sababu kuna shida kidogo ilitokea mechi ile, basi sina budi mimi kusema na mimi nikisema ninaamini huwa maneno yangu hata kocha Fadlu huwa anabariki sana. Sawa, ninaamini kwamba hiyo mechi ni lazima ataanza Shamalon.
Aanze Che Malone.
Yes.
Na pembezoni kama kawaida Kapombe.
Kama kawaida Kapombe, kama kawaida Shabalala, lakini hapa Shabo. Sawa, Kalaboa.
Kalabo Shabo.
Sawa. Kwa hiyo hatuna mwingine katikati pa tunafahamu namba 6 na nambari 8 tunafahamu hatuna kipingamizi. Ngoma lakini pia na Kagoma ambaye kwamba uliona mechi ya kule miongoni mwa viungo ambao haliwatesa na kuwavuruga sana yule kijana mdogo sana ana miaka 21 Kagoma.
Hivi ndio ile wanasema kipindi kile wanamsajili kwa milioni 30 eh?
Yes, ana miaka 21 sasa hivi. Kwa hiyo ni bado mdogo mno.
Alafu wanamsajili kwa milioni 30.
Neema hiyo.
Bwana, tumalizane na hapo. Mimi nafikiri nikutakie kila kitu. Labda una neno la kuambia mashabiki wenzio wa Simba lakini pamoja na wachezaji.
Kwanza mashabiki wa Simba wote kwa pamoja kuanzia hapa napoongea, kila mshabiki wa Simba aliyoenda uwanjani, ambaye yuko Kenya, Uganda, Tanzania, nchi zote ambayo wapo watu wa Simba na watabahatika kuangalia interview hii, malaika wa Simba anasema hatuna njia nyingine ya kuweza kubeba ubingwa dhidi ya kupiga maombi. Mungu amenionyesha na Mungu amesema kwamba hakuna njia zaidi ya maombi. Kwa hiyo sasa kila mwana Simba aombe kwa kabila lake, aombe kwa dini yake, aombe kwa mila zake, aombe kwa taratibu zake. Maombi hayo ndiyo tunaenda kuwasambaratisha pale RS Berkane. Hiyo ndiyo ombi langu kwa wana Simba. Tupige moyo, lakini tusiwaachie tu viongozi na wachezaji. Sisi tuna wajibu wa kuingia katika ibada kubwa ya maombi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.